Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Baba yetu, umeinuliwa Mfalme mkuu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Mfalme. Umejawa na utukufu wote Yesu, ninakusifu, ninakutukuza kwa wema wako Yesu. Tumenyenyekea chini ya miguu yako wakati Mfalme, tukiwa tumejawa na shukrani. Umetutendea mema, umetuwezesha kuingia katika nyumba lako Mfalme. Wakati huu wa neno tunajiachilia kwako Yesu, ukanene nasi, nena nami pia Mfalme. Roho Mtakatifu wa Mungu, naomba ukaweke maneno kwa kinywa changu, kwa spirit yangu, nikanene tu yale imetoka kwako, tukasikie tu mapenzi yako siku ya leo. Tusaidie kuelewa maandiko Yesu, tusaidie kutulia Mfalme, tusaidie kubadilishwa na maandiko, tusaidie kukubali maandiko na kuamini maandiko, tusaidie. Naomba neema yako wakati huu, as I minister Jehovah God, I'm praying for the serving grace to come upon me and enabling grace to come upon me, O God, and my listeners. Jehovah, ninawapeana kwako pia neema yako Kristo ikawe pamoja nasi, ili tukaweze kutulia wakati kama huu, tuweze kuelewa maandiko na tukombolewe na maandiko na turejeshwe na maandiko. Tufunze yaliyo sirini Baba wa mbinguni, na kuita ukatufunulie yaliyo sirini. Kuwa pamoja nasi Jehova, naomba presence yako iwe pamoja nasi, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Mara tena tuseme amen. Naomba tuketi. Ikiwa nimeokoka, Kristo amelinda moyo wangu, niko na furaha nikinena neno la siku ya leo, sio ingine ni restoration. Bado tunaendelea na ujumbe wa restoration, maana mwaka huu Jehova alinena nami ya kwamba ni mwaka wa restoration na favor. Nasema restoration na favor. Na kwa hivyo tutaona maandiko yenye iko katika Judges 11, 1 to 11, then tutaluka hiyo section iko hapo katikati tuende kwa 28 to 40. Nitamalizia na yenye iko katika Ecclesiastes 5, 1 to 6. Na ninawakaribisha nyote katika jina kuu la Yesu Kristo. Msikie mkiwa huru. Ikiwa wewe ni mgeni mahali hapa, ninakukaribisha katika ibada ya siku ya leo. Sikia ukiwa huru, uko katika nyumba la Baba. Ikiwa wewe ni mwenyeji ama umekaa bila kuingia pia, sikia ukiwa umekaribishwa katika nyumba la Baba. Tutarudi nyuma kidogo tujiulize, what is restoration? Kama vile tumeona hapo mbeleni, nadhani sasa karibu kila mmoja wetu anajua restoration ni nini. Lakini nitairudia. Restoration is a process of bringing an object or someone into its or her or him in original state. Urejesho ni hiyo jambo ya kurudisha mtu mahali alikuwa mwanzo. Ni undu ucio wa gucokia mundu haria ari kiambĩrĩria. Na mimi ninajua kila mmoja wetu ako na mwanzo wake. Ninapohubiri siku ya leo, usisahau mwanzo wako, uone kwenye huko. Ningependa leo turudi kwa mwanzo wetu. Wale ambaye tumehama kwa mwanzo hapo, sasa Mungu anamulika mwaka huu tutarudi pale. Kwa nini? Maana wengi wetu wamepotea kwa kukosa maarifa kama gani. Wanaposikia Jehova amenena nasi kwamba mwaka huu ni mwaka wa restoration, wanangojea na furaha, na sio mbaya, ngojea na furaha. Hata mimi ninangojea, maana hata mimi nilikuwa na mwanzo wangu, especially kwa ministry nilikuwa na mwanzo wangu yenye bado siko. So watu wanangojea kwa furaha wakisikia ni prophecy, ni Jehova amenena, bila kujua restoration is a process. Hiyo ndio shida yenye tuko nayo. Process ni riri, ni kaundu kathiaga we gagathie nginya gagakinyana, kana kuwa na steps zake. Yeah, unaweza kuwa restored even tonight, saa hii, kulingana na sasa na programu ya Mungu, lakini yenye ninafunza wakati huu ni hiyo ya kungonjea process ya Mungu.
Kungojea utengenezwe, kungojea uonyeshwe. Kwa hivyo wengi wetu hawajui hivyo, wanaichukua kiurahisi na wanangojea labda kesho jioni, ikikosa basi wanarusi hope, wanatoroka kanisani, wanasema pastor, ukisikia pastor wetu akikwambia message utawaipata. Wengine wanasema ina delay. Hiyo ni yako, hakuna kundelay iko hapo, ni hii yenye ninafunza iko na process. Kwa hivyo tutafunzwa mengi kila mara tukisikia any text ama mahubiri yoyote ile, huko ndani tutakuwa tunaangalia process ndiyo gani. Yes, hii ni example yenye tunapewa, lakini process ndiyo gani? Siku ya leo Jehova alikuwa amenena nami mambo mengi, lakini sitayaongea leo, lakini matamu na ni mazuri. Tangu jana amekuwa akinena nami mambo mazuri na matamu, na pako na process, sitaongea leo. Kwa hivyo ninajua, although mimi nitakuwa ninaona na nitakuwa ninamulika wengi wakitendewa yale Jehova aliniambia. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwa Judges 11 verse 1 to 11. Judges ni atirĩrĩri bũrũri wa Musi. Atirĩrĩri bũrũri 11 mstari ni wa kwanza mpaka 11. Kwanza tutakomea hapo, kisha tutasonga mbele kidogo. Kiti.
Kitabu cha Waamuzi 11:1 hadi 11. Basi huyo Yefitha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa na mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefitha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana. Na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefitha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya babetu, kwa sababu wewe umwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefitha akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefitha, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefitha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefitha, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefitha akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunishukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefitha, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka na kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefitha akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni. Naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefitha, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefitha akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefitha akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa.
Sitaweza kusoma na Kikuyu maana hadithi ni refu. Nafikiri hiyo Kiswahili ni ya mtu na tutaelewa sisi sote, ninaamini hivyo ya kwamba siku ya leo basi ninataka tuone restoration yenye iko katika hii text.
Ya mtu ambaye ako na rejection. Kuchukiwa, wewe ita yoyote hiyo, kukataliwa, kuchukiwa, yote iko pale, ni the same. Ni mimi nimeiweka kwa grupu ya rejection. Ukitumia jina ingine ni sawa, lakini naomba tu tufuate hiyo yenye iko ya rejection. So nitaelezea kuhusu hadithi ya Jefitha, na nilikuwa ninaangalia rejection na kiundani, nikasema kwamba nitaanza na mimi. Najua kila mtu atakuwa alert sasa. Nitaanza na mimi. Wakati nilipata Ruben, nilizaa Ruben, nilimzaa tukiwa Ukambani. Na tukatoka huko tukiwa na 1 month, akiwa 1 month old, tukarudi nyumbani, si nyumbani as such, tulienda kwenye kulikuwa karibu na nyumbani that is. Na tukakaa pale, na tulikaa kwa manduka. Si nyumba self, ilikuwa kwa nduka, na nikaweka nduka pale. Na tulikuwa nduka tatu. Ninaanza na pale ili wachache waelewe rejection nini na how painful it is to be rejected. Juu nime experience hiyo, it was not easy, lakini nili experience out of nothing na nikajua rejection ni mbaya. Rejection ni kuregeka, kumeneka, that is nundu wa a few of us. So tukarudi nyumbani, hakukuwa nyumbani kabisa, lakini tulikuwa karibu na nyumbani kwa kina mzee. Ningeenda nyumbani kwetu na miguu hata kwa kina mzee. Tukawa pale sasa na duka, naye mzee anaenda every day shule, anatuacha na Ruben akiwa mwezi mmoja, alafu tukakutwa na El Nino tukiwa pale sasa. Tukakaa pale for after some months of course tukapata customers. Kuna duka zilikuwa tatu, duka ya kwanza, ya pili, sisi tulikuwa katikati na tukawa na macustomers na tulikuwa na kasi kubwa, na ni mimi nilikuwa ninauza pamoja na kulea mtoto. Basi tukiwa pale kukatokea wacha niseme tu ni janga tu, hata sielewi kama ilitoka wapi, hata wa leo sijaelewa. Nika realize ya kwamba watu wanatoka kwa hiyo duka ya kwanza, ya tatu, wanakuja tu kusimama hapo mbele kwa duka yetu wakiongea tu kunihusu. Na ni mama na wengine alikuwa, nakumbuka hata nilimkumbuka leo huyo mama, although tulisoma naye primary, pia alikuwa mbele yangu kidogo na wakasoma na my brothers. So wangekaa pale wakiwa watatu wananinena nena ati kunenwa. Walikuwa na ninena na ni kunena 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 kitu ya kutafutilia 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 mpaka waliendelea hivyo mpaka mmoja wao akamuuliza, na mbona unachukia huyu bibi ya mwalimu hivyo? Akamwambia, with no reason, namchukia hivyo bure. Alikuwa mimi nasikia yote. So ilikuwa juu ya hiyo kukua rejected. Sasa mimi singetoka nje mara nyingi. Nikufua nguo kwa haraka haraka haraka, narudi na mtoto wangu tunajifungia huko. Although tutakuwa na duka, hakuna kutoka nje. Matokeo yake mabaya, rejection ikienda deep, kwamba kuna mambo utapata ya kwamba hautakuwa na some freedom. Kama gani? Nilikaa na mtoto mpaka mwaka mmoja na nusu, zaidi ya nusu, mwaka mmoja na nusu bila kutembea. Kwa nini? Nilikuwa namfungia asitoke nje, asikutane na wale wa mama. So tulikaa maisha ya kujifungia. Hatukuwa na radio, hatukuwa na kama wakati huu vitu za kukeep busy, na tena ilikuwa ni business. Nikavisi hiyo na so nikija kuambia mzee jioni, na namwambia ni fulani na fulani, alikuwa anamjua, walikuwa naimba kwao, walikuwa hata related. Ananiambia, si wewe unajua kuomba, endelea na kumuombea, usimchukie, endelea na kumuombea. So every morning before anunue huko kwingine, angepita hapo kwa mlango aongee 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 aongee. Mwishowe kabisa nikalisearch, nikaambia Mungu ningependa nijue hii shida ni nini, na sikumuongelezea vibaya, nilikuwa tu mgeni pale. Nikasikia walikuwa mahali na urafiki na my brother akatupwa na akakataliwa. So wakati aliniona alikumbuka niko pale sasa. Hiyo ndio rejection. Hakukuwa na freedom, hakuna kutoka nje, kukaa ni kujificha. Maisha mangumu. Hata mtoto wangu akakaa mwaka mmoja na nusu bila kutembea. Siku moja wakiwa pale tu wananimock, wanaongea lolote, Wakaanza kusema unajua anje. Hata sasa hiyo rejection ikaingia kwa hata mmoja mwenye tulikuwa tumesaidia, alikuwa ameweka mafuta yake ya taa na ya ngali hapo kwa nyumba yetu ya nduka. Wakawa sasa wamengangi na vijana na ule mama wanasema, aya, unjui mwalimu alipata mtoto kiwete. He, wanaongea hivyo tu, aliongea, sijui mlango ilifunguka nje. Ruben akatokea nje, akatembea wakiona, akatembea, akaenda round, akaenda round, kisha akakaa miezi kama 3 ingine bila kutembea. Lakini walifanywa na Jehova wakimie. Jina la Yesu lipewe sifa. That is all about rejection. Labda uko na yako. Usiniambie saa hii, wacha nilete yenye Jehova nataka tujue. Alafu utaanza kuenda pale pale pale. Leo tunaenda mpaka mwanzo. Mimi nikiangalia ni huwa nina observe watoto wenye wanakuwa rejected kama huyu sasa. Kwa kesi ya Jefitha ni kwamba mama yake alikuwa nani, Kate? Apart from that, hawakuwa mama moja na hao wengi. Hebu soma Biblia usikie hapo. Hawakuwa wa mama moja na hao wengine. Wenye walimchukia mama yao walikuweko. Lakini yeye mama wakati alifanya kamba yake alimwacha wapi? Wacha tusomewe huu mstari, hamtaki kunijibu kwa nini na ni mstari unasema hivyo. Keti soma kwa haraka. Kwa ile yangu. Kulikuwa na mpingaji hodari aitwa Yefitha, mwana wa mama mmoja Maraya, na baba yake alikuwa anaitwa Gileadi. Gileadi alikuwa pia na wana wengine. Ehe, hapo verse 2.
Verse 2, mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefitha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu.
Sikiza Kiswahili yangu inasema nini, Keti? Na wa halali. Kumaanisha anje, Keti?
Huyo hakuwa wa halali.
Mwenye alizaa Jefitha hakuwa wa, alikuwa wa nini?
Halali wakuweko ndoa
Nje ya Good. Thank you. Alikuwa wa nje ya ndoa. Thank you. So wakati hao wengine walirealize huyu si wetu. Yes, sisi ni wa baba moja, lakini sisi si wa mama, ni wa baba yetu, ni sawa.
yetu.
Huyu ni baba ya baba huyu, huyu baba yetu pia ni baba yake, lakini si wa mama yetu. Walimfukuza, wakamchukia, wakamreject. Na ikawa hivyo. Tukiwa pale sasa wacha tuangalie watoto wetu, wale ambaye sisi ni wasasi, tuangalie watoto ama wewe ujiangalie. Unaweza ukawa hapa na unanisikiza na isaa hii you suffer what?
Reject
Rejection. Tunaita spirit of rejection, roho wa kumeneka. Roho wa Mimi kulingana na mimi kwamba huwa ninaona mara nyingi watoto wale wa mtu mwenye anakuwa na rejection, mara nasema mara nyingi, isipokuwa hii inaingilia hapa juu ya chuki fulani, kitendo fulani kilitendeka, kama hiyo nimewaambia saa hii.
kumeneka
Watoto wengi wenye wanakuwa rejected wanaanzanga wakiwa kwa tumbo. Yes, mtoto anarejectiwa akiwa kwa tuseme kama number one, of course tunajua wazazi na wamama sana sana ndio wanajuanga baba ya nani?
tumbo ya mtoto
Yes, ya mtoto. So mtoto akiwa kwa tumbo, tuseme sasa baba alikuwa anataka kupata a boy, then mtoto asaliwa akiwa nani?
girl
Then kwisha rejection ime.
ingia
Aha, tuseme mtoto amesaliwa na msichana, na msichana hakuwa amepanga kuolewa, msichana hakuwa amepanga kupata nini?
mimba.
Yes. Naye mtoto hata akiwa kwa tumbo anajaribu juu chini vile atamtoa, anajaribu juu chini, na kila mara anamchukia. Mtoto hajasaliwa lakini amesaliwa akiwa na rejection. Unaweza ikawa si hivyo sasa. Iwe sasa labda kuna kitu uko nayo special. Special kwenu. Na hao wengine hawana. Either urejectiwa na watu wenu, urejectiwa na brother na sisters, Na uko pale we whichever way, najua unajua jibu yako. Nataka tuangalie hivyo siku ya leo, maana tuko mwaka wa restoration. Kwa text ya siku ya leo, Jehova amemulika wale wako na rejection. Mtu akiwa na rejection tunamuona inafika mahali mpaka esteem yake inaenda nini? Chini. Yani kuna wakati hata yeye anajichukia. That is. Unasikia mtu akisema ya kwamba tumelo nini? Esteem yake. Anafika mahali aweze kajikubali, akivaa nguo anaona mimi sifai, akitembea anaona ni kama kila mtu anaona mimi sifai. Inaweza ikiwa kuna mtu labda anakumunda sindano anakwambia kila wakati, ai wewe hufai, wewe si kama fulani, inaanza kuingia pole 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 pole. Sijui kama uko katikati yetu, na every time unakaa ukisikia ai mimi sifai. Nilikuwa nikiwa ndani ya roho nikiombea hii neno kutoka Sunday, niliona watu wengi wako rejected. Unaenda mahali labda umesoma na uko na great ideas, lakini hivyo tu utatanja yako inapigwa na kila mtu. Na hiyo ndio the right idea, ama hiyo ndio inaweza kuwasaidia. Tunajua aje uko na rejection. Mambo kama hayo unanyamasishwa kila wakati. Unaweza ukawa ulioa mke na labda akakufanya uwe rejected. Rejected, one reject kwa kwenye huko kwao, labda kwa mambo yenye alienda kusema, kenye anasema, kutoka hapo kukawa na chuki, watu wanaanza kukutenga, unakaa peke yako. Na many a times hawa watu wanapatangwa na magonjwa ya depression ama maacid, kwa sababu sasa wanatengwa. Unaweza kuweka kazi ipiki sana, inuke sana, hao mko nao waanza kukuchukia. Nasema ni rejection. Usipojielewa utajikuta tu hata wewe umeanza kuona kweli sifai. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunamwona huyu shujaa sasa. Shujaa wamesaliwa na baba mmoja, lakini not of the same mother. Nyina wao ni ngurani. Yeye peke yake alikuwa na mama peke yake, na hao wengine wote wenye hatujaambiwa ni 10 ama ni 8 walikuwa na mama yao na baba yao huko. So wakati wa kupokea urithi sasa wakasema no, Jefitha uende kabisa, tukutaki, maana wewe sisi na wewe we are not of the same mother. So akafukuzwa, akawa rejected. Ukisoma hapo chini utaona ya kwamba wakati alienda, wale ambayo alijiunga na wao ni akina nani? Twende kiti. Sasa ni matokeo ya rejection.
Watu ambao hawana maana,
Good. Ni watu wenye
wasio na maana, mabaradhuli.
Basi tusomee 3.
3. Ndipo Yefitha akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefitha.
Soma.
Wakatoka kwenda pamoja naye.
Tunasikia ya kwamba Jefitha akawaambia ndugu zake, akaenda kuishi katika nchi ya Tobu. Huko watu ovyo ni hawa wenye hawana maana, that is, hawa ndio alijiunga na wao. Nini? Anajikataa mwenyewe. Hata yeye mwenyewe alikuwa anasikia kwamba sifai kuishi na watu wazuri, maana nimekuwa rejected kule kwetu, ninastahili kutafuta watu wenye wako kama mimi, wako rejected, wenye hawana makao. So akaishi na wao. Akiwa pale, tuko pale sasa, akiwa pale verse 4.
Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefitha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefitha, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni.
Tufikishe pale niseme tu kidogo verse 4. Kiswahili yangu inasema baada ya muda fulani. Kumaanisha ya kwamba wale ambao tuko na rejection, wale ambao mimi siko hapo, wale ambao wako na rejection na wameishi nayo, ningependa sasa kutoka siku ya leo wajue kuwa na rejection it is not permanent. Nataka ujue hivyo. Yes, ulichukiwa one time. Na hata unaona huyo mtu anakuchukia hata wa leo, usiamini ni permanent. Ninataka utoe mawazo hapo, maana hii ni mambo na mawazo ya kwamba kuna watu fulani hata nikienda kusema nini hawatanikubali. It is not permanent. Na ndio maana Jehova alituleta pamoja, maana alijua katikati yetu kuna watu wako na nini? Na rejection. Kuna watu wako na rejection, kuna watu wamekataliwa already, kuna watu wamechukiwa already, kuna watu wamewatenga. And those people are suffering. Hawa ndio Jehova anamulika siku ya leo, maana tuko mwaka wa restoration. Nasema Kiswahili yangu ni rahisi sana, inasema baada ya muda fulani. Kwa hivyo haikukaa, hatuambiwi ni miaka 10, ni miaka 20, lakini ilifika nini? Mwisho. Nasema ilifika mwisho. Na ninaamini hata wewe ambaye unasikia maandiko ya siku ya leo yenye umekuwa nayo, either imekaa miaka 3 ama ulizaliwa nayo kama wenye nimeelezea, ujue ya kwamba itafika nini? Mwisho leo. Ukiamini nasema itafika mwisho leo, though kuna process. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Basi tusome verse 6.
6. Wakamwambia Yefitha, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefitha akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunishukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefitha, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena. Ili
Tufikishe pale keti kwa dakika chache ili tusisahau kwamba tunaona alitafutwa na hawa wazee, maana walijua ako na kitu special, ako na kitu kinaweza kuwasaidia. Kumbe we ambaye umepokea rejection, we ambaye uko pale na una reject mtoto mmoja, ningependa uelewe leo, mtu ambaye anapigangwa sana na kuwa rejected anakuwa na kitu special. Na we ambaye umepepa rejection miaka mingi, ndio ninakuona ninakusikia, ujue wewe ujikubali leo na uone ukiwa wa maana kwamba uko na kitu special Kenya haina hao wengine. Kwa hivyo usijichukie tena, usisikie kama kujiua ati kwamba huwezi ukavaa nguo nzuri, maana kila mmoja akiiona tu anasema hii ni mbaya, hiyo ni yake. Unajipamba vizuri, unakaa vizuri, ukijua mimi niko na kitu special. Ya kwamba wakati alifukuzwa tunaona ya kwamba walimreject ni sawa, na akaenda yeye aka accept. Kwanza ile inaua mtu ni kukubali hivyo amesema ya kwamba wamenifukuza sifai, na wewe uanze kusikia kwamba kweli sifai na kweli sifai, siwezi nikatembea na wao, siwezi nikaenda kwa party zao, watasema nini? Ni sawa alifanya hivyo, na kila mmoja wetu, maana tuko na huyu mwili, inafika mahali unasikia kweli na kweli na kweli ameniambia. Tunaambiwa ya kwamba walienda kumtafuta kwa sababu kitu yenye alikuwa nayo hawakuwa nao, even though they were many, hawakuwa nayo. Yeye alikuwa shujaa, alikuwa anajua kupigana vita kuliko wao. So wakati tunaona that, let's see now the process. Process ya restoration inaingilia hapa. Naomba tusimame. Tusimame, tusimame, ninajua hiyo jua iko sawa. Bwana ametoa baraka bure na yule atakaye apokee bure. Bwana ametoa bure na yule atakaye.
Bwana ametoa baraka bure na yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa urejesho bure na yule atakaye atapewa bure. Bwana ametoa na yule
Bwana ametoa rejesho bure na yule
Songea, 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 baraka za kungoja.
Songea, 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 baraka za
Songea, songea, baraka za kungoja. Songea, songea we mama, songea, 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 baraka za kungoja.
songea, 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 baraka za kungoja.
Songea, songea, baraka za Oh, Bwana ametoa mrejesho bure na yule atakaye atapewa bure. Bwana ametoa.
Bwana ametoa rejesho bure na yule atakaye atapata bure.
Oh, wakamchukia. Naomba tuketi. Walimchukia Yefitha, lakini baada ya muda fulani, na hapo ndipo tunangojea wale ambao wako na rejection wangojee hiyo muda. Inaweza ikawa ni leo. Wenye walikwambia hatukujui, hatukutaki, wewe si wa maana, wakutafute. Najua hiyo utafurahia, labda ulisema enough is enough. Lakini akisema amese, hiyo ilikuwa ni yako, mipango yako, maana ulifanya na mahasira, unasemanga na mahasira, lakini kunaye mwenye anajua majira ya kwamba anaona season imeisha, wanje kutafuta. Ni fulani ndiye anaweza kutusaidia na njia hii, na ninaona watu ambaye wako na potential fulani, wako na ability fulani, wako na ujuzi fulani, wenye wameketi katikati yetu, hao watu watatafutwa. Hawezi mngejua hiyo mngesema amen.
Amen.
Nasema hao watatafutwa, nao wengine wenye waliachwa huko, wenye walikuwa nasifiwa huko, hawana hiyo kitu.
Amen.
Anza ku walk free.
Amen.
Ukisema ya kwamba ni mimi nitatafutwa, jina la Yesu lipewe sifa.
Nĩguo.
Wakisema ya kwamba hatuwezi tukaongea fulani ikiwa yuko.
Amen.
Yes, hatuwezi tukagawa hizi pesa fulani akiwa yuko.
Amen.
Hatuwezi tukawa na meeting yoyote fulani ikiwa yuko. Nasema ikiwa uko rejected, ni Jehova anasema siku ya leo watakutafuta.
Amen.
Nasema watakutafuta.
Amen.
Pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema, pokea.
Amen. Amen. Amen.
Nasema mpokee neema. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Nasema watakutafuta.
Amen.
Maana walitafuta Jefitha, na Jefitha naye, acha tuangalie the process, maana watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Usifikiri kufukuzwa ni kitu rahisi, nime experience hiyo pia. Kufukuzwa sio kitu rahisi. Nili experience hiyo, nilifukuzwa na babangu juu ya kuhubiri. So ninajua hiyo nayo ni nini. So ninasema hivi, wakati alifukuzwa na wakamwendea, na ninataka wale ambaye watafanywa hivyo, maana ninaona kama watu watano hivi katikati yetu wale kwa kufukuzwa. Kuna wengine wako na rejection ile tu, wameinuliwa na wao badala wajikaze waseme ni Mungu ametenda, wakaondoka. Hawa ni wao ujirudishe, wewe ambaye uliondoka urudi. Na wewe ambaye ulifukuzwa sasa, wacha ninene na wewe nikwambie hivi. This is the process ya kwamba wakati walimfukuza na wakamwendea, ninafurahishwa na Yefitha aliona opportunity. Onire
Come on.
kamweke an opportunity. An opportunity na Kiswahili mwanya. Mwanya. Aliona mwanya this time round. Si asan, mwanya wa kuongoza.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ni mwanya wa kuwaongoza, na tena si kuongoza familia, ni taifa yote ya wana wa Israeli.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kumbe wale ambaye wamewahi rejectiwa one time, kuna mwanya yenye Jehova ameweka, mwanya ambaye wa season hii ya restoration, ya kwamba wataongoza taifa, wataongoza watu wengi. It's not only the family, but ni watu wengi.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ni kulingana na the text.
Amen.
Tunaona the process kwa hii text, na ndio inamulikwa kwa wachache katikati yetu. Aliona mwanya. Unaona kukosa maarifa inaweza kukufanya ufungie umbroko mwa.
Mwanya. Mwanya.
Kwa nini watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa? Ukianza kukumbuka, Kate akanifanyia hivi, Agnes akanifanyia hivi, sasa nitaje hao wengine. Nasema sister yake fulani Maina akanifanyia hivi, fulani akanifanyia hivi, siwezi nikaenda kwao. Huo ni ujinga. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ikifika ni wakati wa kufungwa, rejection ifungwe. Naomba tufunge macho tuone nini?
Mwanya.
An opportunity. Ni ya nini? Hujawahi ongoza, ulinyimwa nafasi. Nasema kuna wakati, kuna watu hapa katikati yetu watatafutwa na hiyo.
Amen.
So ukitafutwa usianze kufungua nini? Unajua sasa shida yenye tuko nayo, na hii ni ile mzee nayo niko nayo hapa. Siku hiyo yenye tulikuwa na pate, unakumbuka aliniaibisha mbele ya Mase na Miriam. Siku hiyo ingine akaniambia nijui. Siku hiyo ingine akaniambia sijasoma. Siku hiyo ingine akaniambia sikutaki huku. Ananitia nini? Wa! Patia kina Mase na Miriam. Ujinga. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe. Nasema ni wakati wa kuamuka, urudishwe kwa position yako. Pokeeni hiyo neema.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Sasa ujinga ndiye inafanya mtu akae mahali pamoja. Unaanza kuona isirema cia mĩtũrĩre itigiria niĩ ndungate Ngai ngũciagarara
Ndungatĩre mũnyũmbi na cia Jesũ irĩ oho na nĩngakena ndaciona.
ai irema ici mũtikandura rĩngĩ, irema ici ruo nĩ rũthiru, icirema.
Tikandura rĩngĩ Cia mũtũrĩre itigiria
Mami na baba nĩ wacio rĩu iria niĩ ndungate Ngai ngũciagarara ndungatĩre mũnyũmbi
ndungatĩre ona cia Jesũ irĩ oho na nĩngakena ndaciona.
irema ici mũtikandura rĩngĩ, irema ici ruo nĩ rũthiru.
Tikandura rĩngĩ ruo nĩ rũthiru.
Ni mtu ambaye alikwambia no, haujui, huyo ndiye atatumika kukutafuta. Naomba sasa Mungu atusaidie leo, akikutafuta one, usikumbuke. Okay, utakuwa unakumbuka nizo tunaita vilema. Yesu alinifanyia. Alinifanyia. What if labda anaenda kunifanyia the same? No, tuko season ya restoration.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Na Mungu akisema amesema. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi tunaambiwa nini?
Amen.
Ya kwamba aliona an opportunity na kwa haraka sana akaanza kuwawafongi kumalekera. Leo ni kumalekera tondu ni mwekuthi gutungatira, kuwasamehe. Kufanya nini?
Wasamehe.
Yes, hiyo ni ingine. Hii process yenye tunasoma kwa hii text, kuna kuona mwanya, kuna kuwasamehe. Hiyo ingine ni kukubali kuenda, kukubali kurudi, lakini sio kurudi blindly. Maana wamekuita waende, ndio wao wataenda kukuonyesha njia. Ehe, nimerudi with this condition. Wewe upeane kenye unasikia? Yes, wewe ndiye utapeana, lakini usisahau kuna kusameana. Mimi niko pale, kuna kusamea, kurekanira, kurekanira, kurekanira. Hiyo nitaihubiri mara nyingi sana. Lazima tusemeane, umusamee. Yesu alikufanyia ni sawa, si hata Yesu alitusamee pale msalabani. Unafikiri tunasamehewa mangapi? Tuache tuangalie wiki hii yote. Achana na nyingine ya wiki hii. Fungua Monday, Tuesday. Na tunapoenda mbele yake tunamwambia Mungu tusamehe kama vile vile tunasamehe wale wengine. Na saa hiyo umempepa nani? Umempepa. Unaona, niliona watu wakiwa na tumisigo, tumisigo tudogo, hatukuwa twingi. Tudogo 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 tu hapa. Hapa. Unaonanga huku. Ukiombea mtu unasikia huku huku kuna mizigo. Amebeba ama uchungu kwa moyo. Tutoe siku ya leo, maana kuna mwanya Jehova anafungua kwa wewe kuwa on top tena, kuwa accepted tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Kwa hivyo aliona mwanya akawasamehe na akachukua hatua ya kurudi. Hiyo ndio inaitwa restoration. Hiyo ndio inaitwa restoration. Nasema hiyo ndio restoration. Hiyo yenye nimesema walimuendea, hiyo ni moja. Sikujipeleka kwa sana Bwana. Ni ungonje wakukujie. Ungonje Muda huyo ufike, uishe wa restoration. Hao watu kingonjea na ukae vizuri na Jehova, watakukujia, watakutafuta. Sijui kama kuna mtu anaamini hivyo. Ikiwa kunaye basi ainue mikono aseme ni amen. Aseme amen. Kwa hivyo tutaongoza tukiwa wengi na ninatukuza Jehova. Jina la Yesu ile yale Jehova alinena nami inaendelea ikitimia. Siwezi nikawaambia leo, ni mazuri nakwambia. Tuwe watu wa kusamehe kama vile Yefitha alisamehe ndugu zake na wazee wa Gileadi. Basi tunasikia nini? Ya kwamba alienda with that condition ya kwamba mimi nikirudi ni mimi nitawaongoza, na ikiwa hivyo na imeishia hapo. Na tumesoma about restoration. Katika hiyo text tunaona nini? Process ya restoration kwa wale ambao walifukuzwa, kwa wale ambao wako na rejection. Mtu akija kwambia nisamehe, unamsamehe?
Msamehe.
Yes, unamsamehe. Na tena lazima uwe na condition ya kwamba nimekusamehe, no njingo ucio ngoragwo nacio wa kungwithagia ni ndarega. Yes. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na sia nimekusamehe na si ati uende ukaniongoze. Are you to lead or to be led?
To read.
Yeah, of course to lead. Yes. Hiyo ina wachache wanaelewa kenye ninasema, lakini ni ya few. Basi unapeana condition yako, unasema ukumbuke, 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 ukumbuke kuna mimi nimesikia, lakini kuna sheria. Tutaketi chini tufanye dialogue ya kwamba hakuna kupita huu mpaka. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya.
Amen.
Ukienda huko uelewe ni wale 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 walikuchukia. Kwa hivyo utakaa nao na uelevu, with wisdom. No ule waugaga ndi wao ni ule ule ni utakaa na wisdom, ndivyo tunaambiwa, maana watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. So with that process sasa Yefitha akawa ndio wa kuongoza wana wa Israeli. Kukawa na vita na Amnon na wacha niangalie jina vizuri, keti nisomee wa Amoni. Natafuta hiyo, nilikuwa na imesoma na Kiingereza. Sasa wale walikuwa na vita na wana wa Israeli walikuwa wa Amnoni, na wakawa na ndawaro na miario na wafarume, wakakosa kuelewana. Lakini kuna kitu ninataka tuelewe after restoration. Katika hii hadithi kuna mambo yalitokea. He is restored, ni asoka na ni asokerio na ni ambiria kuthamaka, ameanza kuongoza na amerudi tena, na kila mtu anamsifu, maana alikuwa shujaa, alikuwa na potential, alikuwa na kitu hakika akikuwa na hao wengine, na kinaonekana sasa. Lakini alifanya kitu ya kufanya tusome naye, tuende moja kwa moja katika yenye hatutasoma sasa, nitaelezea 28 to 40. 28 to 40 inasema nini? Ya kwamba wakati alifurahia akapigana, akajulikana kwamba sasa hakuwa ameanza kupigana, akajulikana sasa ndiye atatuongoza, na anaamini ya kwamba ni mimi nitawaongoza na amenikubali hivyo. Wakakosa kusikizana na maadui, Roho wa Mungu akaingia ndani yake, akaanza vita. Wakati alikuwa pale akaahidi Mungu, niko pale, hii ni warning, nasema ni warning na ni part ya restoration tu, ni after restoration. After restoration. Ya kwamba Mungu utakaponikubali tena, utakaponirejesha tena. Keti tuende. Hii nimewahi hubiri mara nyingi. We keti we. Ai! Si upatie pastor tu tuhubiri na yeye.
Yule mtoto wa kwanza.
Hapana, si kuhubiri. Sitaki kuhubiri. Mungu utakaponikumbuka. Twende, maliza.
Kile kitanilaki nitakupatia.
Hapana. Chukua Ruben. Sitaki uhubiri. Ni mimi ninahubiri. Twende. Mungu utakaponikumbuka ni yako, si ya Jefitha. Mungu wewe si Jefitha, si ndio? Sasa unataka kutoa ndongo? Ama ndipo umeahidi? Aya Ruben, twende. Vile watu wanafanya makosa sasa. Mungu utakaponitoa kwa haya magonjwa. Twende.
Nitakuwa na nitamweka vizuri.
Eh?
Nitamweka vizuri.
Nani? Ni nani huyo?
Huyo mgonjwa, huyo mgonjwa.
Wewe patia pastor. Kwani mko mbali aje? Patia pastor. Na unajua Ruben hataki kujifunga. Aya.
Pastor, twende, ikikuangukia wiki hii sawa, tusonge. Mungu akupe neema ya kushindana. Ongea. Mungu utakaponitoa hapa kwa daycare, unipeleke mahali nitafurahia. Twende.
Nitakushukuru na shilingi 5,000.
Na shilingi elfu Shilingi 5,000.
5.
Sasa rudisha kwa kiti. Kiti ni genius, akisikia sasa atakopi hapo mbio mbio. Mungu utakaponikumbuka ni head. Niwe the head teacher. Mungu,
Nitakuwa na kutolea 10% ya hiyo nyongeza.
Thank you, thank you. Najua wengi wetu hapo tuko pale sasa, na sitaki kureview kenye Mungu alinena nami. Ni kizuri, wacha nisiseme. Wacha nipatie warning kidogo kwa wachache wenye wanakuanga very excited kuongea kwa haraka. Nitafanya, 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 nitafanya. Mungu, aya Mungu wetu huwa anahona vow. Vow niyo kuweka nadhiri kana kwirira Ngai undu. Kwirira Ngai undu. Huwa anaona hiyo, anakunja kwa haraka sana. Ukitaka kukumbukwa na Jehova na muujiza wako uende kwa haraka sana, wewe ambia Mungu kitu. Mwirire undu. Mungu, Mungu, mimi utakaponikumbuka na labda kazi yenye inatoa, wewe sema kenye utatoa. Unaona huku hakukuangi na screen. Akiimba nyimbo za Kikuyu wengi wetu wanju, siku hizi tumetoka kwa Kikuyu kwanza.
One.
Wakiimba za Kiswahili, wakiimba za Kiswahili, Mungu nitatoa screen ya ngiri 70. Screen ni TV, nigetha tuiguane ithuothe, ni TV kiria kionanagia nitamwimbia Bwana. Kwanza haya maandiko sasa ingekuwa inaandikwa na mtu kule chini na kompyuta. Mungu, nitakapokumbukwa hiyo kanisa nitakuwa naingia sabiri. Mungu, nitanunulia pasta. Hiyo sasa Jefitha huyu mwenye amekuwa restored ndivyo alifanya. Ndivyo alifanya. Inakuwa excitement, eh? Sasa kuona I'm restored, I'm restored. Nimerejeshwa. Hii ni mimi ninaongoza, ni wale ambao wanakuwa na excitement ziko juu sana. Wanafurahia mpaka wanaongea bila kujua. Inatoka tu, na sio mbaya by the way, hiyo ni yako, ni nature. Ni kiweo. Akaongea akasema, Mungu, nitakapoenda vitani nipigane na hao watu nirudi nikiwa mshindi, niwashinde. Yeyote kwanza hakusema mnyama au ile mondo. Mtu yeyote ambaye atanilaki akiwa wa nini?
Number one.
Akiwa namba nitakutolea.
One.
By the way, hatutoi watu, ukisoma Biblia unasikia, lakini ni nadhiri. Ameweka nadhiri, that is a vow. Amevow. Akapigana, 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 akawa maana Mungu wetu huwa anakimbisha miracle na vow.
Mshindi.
Nilifunza hiyo, enda usikize kwa YouTube iko about vow, iko. Nilifunza series yote hapo. Basi Mungu wetu akasikia. Wakati alirudi nyumbani akiwa na ushindi mkuu, ni nani alimlaki? The only daughter, mwana wake osio.
Msichana wake. Omwe.
Msichana, hakuwa na mtoto mwingine, huyo tu peke yake. Ndio nilikuwa nakwambia usitaje mtoto. Mtoto huyo peke yake, msichana mtoto na hakuwa na mwingine, ni mmoja. So wakiimba wakishangilia, haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana.
Bwana asante.
Naomba tusimame, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana. Piga kelele, tumwambie Bwana asante. Haikuwa ni hakuna ngemi?
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Shangilia, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Shangilia, tumwambie Bwana asante.
Asante.
Inua mikono, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Ashangilia, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Ashangilia, tumwambie Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tumwambie Bwana. Inua mikono, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Ngai wa mana wa wendo ni wagĩrĩire gũthaithwo.
Ngai wa mwana wa wendo nĩwagĩrĩire gũthaithwo.
Wagĩrĩire, nĩ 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 wagĩrĩire. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Aya, inua mikono useme ni Bwana.
Nainua mikono nasema ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Nainua mikono nasema ni Bwana.
Inua mikono Maliki Mesia.
Nainua mikono nasema ni Bwana.
Mikono. Inua mikono useme ni Bwana.
Nainua mikono nasema ni Bwana.
Aya. Useme.
Bwana, Bwana, Bwana,
Useme. Useme. Yeah. Ai, useme.
Bwana, ni Bwana, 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 ni Bwana.
Nasema we. Useme. Useme. Ai. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hallelujah. So nasema wakashangilia hivyo. Ukanasikia shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Ashangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Na vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Aya, shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Cha. Tuketi. Sasa niko karibu kumaliza. Zilikuwa za Jefitha. Shangwe za Jefitha. Anashangilia, anashangilia. All of a sudden kwa gate. Naona ni nani? Hapo siwezi nikataja watoto wangu. Naona ni nani huyo? We. Unafikiri karibu rejection irudi. We, naona ni nani? The only daughter? The only daughter. Ni yeye. Kanimuuliza umenifanya nini? Na njia ingine, finally, hawa watu wa kale hawakuwa kama venye tuko sisi. Sisi tukiahidi kitu, tukiona ni kikubwa, tuna cancel. Tuna change mind. Si ni kweli? Tunasema nini? Ecclesiastes 5, Ecclesiastes ni rĩrĩ ibuku rĩa mũhunjia kana koerũ thukĩti. Hope Kiswahili yangu itafika kwa haraka, ni rahisi kuliko ya Keti. Namalizia pale Ecclesiastes 5 verse 1 to 6. Namalizia. Tujione pale sasa na tunapatiwa warning. After restoration na muomba. Maana hapa kuna watu wataenda kuwa wakubwa, kuna watu watakumbukwa na Jehova. After restoration afadhali usiongee lolote. Wenjua kwa moyo, mimi ni Jehova akinitendea nitafanya. Wewe usitamke kuongea, usiongee. Ecclesiastes 5. Sijui kama amefika, hiyo nimewahi hubiri tena.
Nimefika. Mhubiri 5:1-6.
1 to 6.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
Thank you. Tuendelee.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka na usiiondoe.
Angalia verse 6.
6. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Hapo tuko pale sasa. Ate Mungu kwamba aharibu kazi ya mikono yako. Namalizia na kusema nini? Ya kwamba utakapokuwa restored, Mungu akutendee jambo yenye haukuwa, akurudishe kwa the original state, akurudishe mahali ulikuwa pale mwanzo. Watu waanze kukushangilia, wakupende, wakuchague. Hata usipochaguliwa, labda hata kazi irudi mahali ilikuwa. Hii sio kile mwaka wa restoration, ni mwaka wa restoration. Urudi mahali ulikuwa. Naomba tafadhali usiwe na haraka. Wewe soma hiyo kitabu ya kuweka nadhi, nitafanya, nitakufanyia. Kwanza sana sana ukiwa katika nyumba ya baba ni mbaya. Unajua ni Mungu sasa hapa ndiye witness. Nitafanya, nitafanya. Hapo ni mimi. Usifanye hivyo. Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba utakapofanya hivyo ukose kuondoa hiyo ama ukose kupeana kenye uliambia Mungu, anaharibu kazi ya mikono yako. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Alafu unaanza kusema, ai, hiyo kanisa hata ukiombewa baraka inaenda dakika chache alafu inaenda. Mimi siku yako ukiweka nadhiri ni Mungu anaangalia na anaenda kwa haraka, unabarikiwa, anangojea wewe upeane kenye ulimwambia. Ukikosa kufanya hivyo, na ndio the bad result ni kwamba ukikosa kupeana kwa haraka. Kwanza anasema ni kwa haraka, si ati unapewa January, sasa tuko February, unaenda mpaka December ukicelebrate. Hata Mungu anaelewa haikuwa mingi, unapeleka mbele. Ukikosa kufanya hivyo anachukua kazi. Hallelujah, Ruben. Anachukua, kataa kuniongelezea. Anachukua nini?
Kazi
Kazi. Unajikuta huna kazi. Enda usome hiyo maandiko, sio mimi nimesema, nilikuwa kwa my spirit. Na tutasema hiyo yote maana tuko mwaka wa restoration. Tuko mwaka na many, many of us watakuwa restored.
wa restoration.
Ni sawa, ina shida, urudishwe mahali ulikuwa unauza mpaka unafurahia. Tafadhali usiahidi kitu. Mimi ni ombi langu, usiwe kwa haraka, usiwe mtu wa haraka wa kusema nitafanya. Na hakika unajiangalia wewe si mtu wa kufaa, ni ule wa kuongea haraka. Maana utakapoongea kutimiza kazi ndio inaondoleangwa. Si pastor anaondoa, ni nani? Mwenye anapeana. Alafu unaanza kuchukia Mungu, unachukia wokovu, unachukia watu wa Mungu wahubiri, unaanza kusema wana prophesy ngo. Ujue ni wewe au play your part. That is all about restoration. One, tunasema nini? Ya kwamba restoration process yake yenye tumeona hapa kwa hii text ya Judges 11 ni kwamba process yake ndiyo hii. Ukikataliwa, watu wakukubali tena, uone mwanya. Usianze kukumbuka kufungua vitabu. Hapana. Najua hii ni uongo. Hakuna. Na venye alinitendea najua ni uongo. Hata nasikia mtu ananiongelezea saa hii. Sitajibu hiyo, wewe ukiachwa nitakwambia. Hiyo inakusumbua saa hii hata nikiongea na nimesikia ni nani. Nikiwa hapa ninamsikia ni nani na siangalii. Anje, anje na vile alinitendea anje, anje. Mungu akisema ya kwamba rejection imefika mwisho, ni Mungu. Yeye ndiye ako juu ya wachawi, ako juu ya kila mtu. Na ngokoliota mwitike. Ukiamini inatendeka. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata mimi nilifukuzwa na ni baba mwenyewe alinifukuza, alitumana wazee waniendee wenye nilikuwa na ubiri. After 10 good months, alafu nikaenda college. Nilikubali.
Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. So ikiwa uko pale na uko rejected, ninaomba watu wakuombe msamaha, lazima ukumba. We hata ukiachwa na vitabu yako date fulani, hiyo haina shida, ni irema. Ni vilema. Vilema lazima siweko, si ni kweli? Si hata ukikatwa usone kama mimi hapa, lazima niwe ninaona nini? Yes, and by the way nilikuwa na preach about restoration huo mwaka yenye nilikatwa hapa. So inaonekana leo season hii ya restoration kuna vilema mingi. Kwa wapi? Alinifanyia, alinifanyia na bado alinifanyia, alinifanyia. Huyu mtu mkubwa lazima asongezwe. Hao watu wanakuweka vilema, wanakusongeza kwa wewe kuwa mkubwa. Usiwachukie. Usiwachukie, wasamee. Kwani mnanyamazia aje? Si mtu angesema amen hata ikiwa ni mtu mmoja tu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tunaomba neema, tunaomba neema. Siku moja nilikasirika juu ya mtu sana, alinitesa akanitendea mabaya. One time Jehovah spoke to me, love your neighbor. Angalia the neighbor. Ati love your neighbor. Nauliza neighbor ni gani? Aya. Nikasema yes Lord. Ili niweze kuhubiri lazima uwe mtu wa kusamaya. Yes, no gukiuraga andu muno. Tukorwo andu akurekana. Wale ambaye tuko na huo mwito, maana wako wengi hapa, tafadhali tuanze leo. Isirema semutulile itigiria nie ndungate Ngai.
Gũciagarara ndungatĩre Mũnyũmbi, ona cia Jesũ irĩ ho na nĩngakena ndaciona.
Thank you pastor. Unaiona moja? Isirema cia mitulile itigiria nie ndungate Ngai.
Gũciagarara ndungatĩre Mũnyũmbi, ona cia Jesũ irĩ ho na nĩngakena ndaciona.
Tupewe neema ya kuigarara, kwagarara. Irema ici,
Ruo nĩ rũthiru.
irema ici, mutikandura rĩngĩ. Irema ici, ruo nĩ rũthiru. Na ninaona kuna watu ikiisha inarudi. Huyu mtu ambaye anarudisha hiyo anakusongeza, mpende. Haya, sijui kama kuna watu watapewa neema ya kusameana leo, maana hapa watu tumepepa. Nakwambia tumepepa. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema watakutafuta. Jina la Yesu lipewe sifa. Naomba tusimame. Tusipofanya hivyo, basi ujue tuta lose opportunity. Tuta lose Na utakaa tu kule kwa wenyewe.
Opportunity.
Utakaa tu na watu ovyo. Biblia ilisema hivyo. Utakaa na watu ovyo, utakaa ukijichukia, utakuwa na vidonda za tumbo, ulcers na acid na depression. Na hapa kuna tunaitiwa uponyaji. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Usisahau, ukitendewa na Jehova urejeshwe, don't vow, usiweke nadhiri. Ikiwa unajua uko wiki ya kwamba ukiweka nadhiri unashindwa na kutimiza, tafadhali usiongee. Wacha kuongea, wacha kuongea mpaka siku hiyo ifike, ulete kenye utaleta mbele za Jehova. Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tuliyopewa, jina, jina la Yesu, sema jina we jina,
Jina, Yesu, jina la Yesu,
jina,
jina tulilopewa.
Jina tukilitaja tunapewa rehema, ni jina lina nguvu, jina la Yesu, jina sema jina, jina
Jina la Yesu, la Yesu,
jina, jina,
jina la Yesu,
jina,
jina tulilopewa.
Jina tukilitaja tunasamehewa, ni jina la pekee, jina la Yesu, jina sema.
Jina
Jina la Yesu,
jina sema
jina la Yesu,
oh,
jina tulilopewa.
Amani tele, amani tele, amani tele, Yesu wanipa. Tuseme amani tele, amani tele, Asiaraboya, oh, urejesho tele, urejesho tele, urejesho tele, Yesu anipa. Tuseme urejesho, sema sema we tele, woo, aya, baraka tele, baraka tele, baraka tele, Yesu wanipa. Baraka tele, sema sema we Masia, oh, Masia la boya, oh, furaha tele, nasema furaha tele, furaha tele, Yesu wanipa. Tuseme furaha tele, Yesu wanipa. Abundant life, abundant life, abundant life, Jesus gave to me. Abundant, oh, abundant life, Jesus gave to me. Tuko pale sasa, tujiite mkutano, huwa tunamalizia. Jefitha alienda, ni wewe uko. Sijui kama kuna Jefitha katikati yetu, na nasikia aki mimi venye ninaishi miaka yangu yote, kile ninasuffer ni spirit of rejection. Hiyo ndio ugonjwa kubwa yenye niko nayo, rejection. Nimekuwa rejected kila mahali. Nikifanya kitu hivi kinarejectiwa na watu, nikiongea hivi narejectiwa na watu. Mimi niko na kitu ndani yangu special, lakini nakwambia inarejectiwa. Nirejectiwa na mzazi, nikarejectiwa na walimu, nikarejectiwa na watu wa kijiji, hata the neighbors wananireject, hata the wife, the husband anireject, watoto pia. We angalia hiyo yote, lazima tuione. Jehova anataka kukurudisha mahali ulikuwa mwanzo, to the original state. Ni kitu ilikujia huku juu. Yesu wetu anaweza. Sijui kama uko pale na umesikia kuna area unahitaji Jehova, kuna area unahitaji kuguswa tena, kuna hitaji labda urejesho unapokuja kama wakati huu, wewe unakataa kusamehe, unakataa kuona opportunity kwa sababu ya vilema kile umebeba. How many opportunities umelose kwa sababu ya kukumbuka alinifanyia, alinifanyia, alinifanyia. Pia hata ikiwa uli lose, huyu ni mwaka wa restoration. Unaweza kuota tena, unaweza kupokea tena. Opportunities are always there, maana mwenye opportunities ni Mungu na ndiye ananena mambo ya urejesho. Kwa hivyo tukiwa pale basi tumejiita mkutano, ni wapi ulikuwa ukaondolewa na rejection? Ulikuwa unafurahia, ulikuwa umekaa vizuri, lakini upepo ya rejection ikaingia tu. Hata wa leo hujawahi rudi kwa your position. Ni wapi? Hapo ndipo Jehova anamulika siku ya leo.
Basi tukiwa pale kwa dakika chache, na umejiangalia sasa, umejiita mkutano na unataka Jehova kukumbuke. Ili yeyote ile sitakuuliza, sitakuita mbele. Inua mkono wako juu niombe na wewe. Nitaomba, nitanena neno la neema. Mungu mwenye alinituma atafuatilia na atatenda. Tukiamini ndivyo itatendeka. Ni nani huyu ameinua mkono wake juu pamoja nami Yesu? Tazama tumeinua mikono yetu juu. Ili yenye tuko, we are not comfortable. Wengi wetu hapa mfalme wamesoma, hata kwenye wako msara yao ni ndogo. Wako pale kwa sababu hawana lolote lingine, wako pale Yesu. Tazama vile wanakutumikia na roho yao yote Yesu, mwana wa Mungu. Unaposulu wengine usiwasahau Baba, usiwasahau mfalme. Unaposulu wengine usinipite Yesu. Sisi sote tumeinua mikono yetu juu, maana kuna kwenye tulikuwa pale mwanzo. Oh, ribazekiando. Kunao walikataliwa na mchanga. Kunao walikataliwa juu ya laana. Kunao walikataliwa kwa sababu kuna maneno yalinenwa juu ya anga zao, juu ya nyota zao. Kuna wengine wanakataliwa maana hawana hiyo nyota yenye walikuwa nayo mwanzo, inaoperate na watu wale na watu wengine. So wako pale, they are empty, even though wako na ideas ni bure. Naomba mwana wa Mungu, tumeinua mikono juu as a sign of surrender, kwamba we've surrendered unto you. Tukikwambia hatuwezi Jehova, hatuwezi, hatuwezi. Tuomba urejesho wako Yesu, tunaomba urejesho wako. Tumesikia sauti yako Baba yetu, tuomba ukaturejeshe to the original state. Tunaomba Yesu, tunakusii Baba yetu, tuwezeshe tu, tunakusii, usiwapite, usiwapite Yesu, usiwapite wale ambao wako na ugumu wa kusemeana, ugumu wa kuona opportunity, wa kukosa kuona opportunity, kuna spice opportunity, kuna spice watu. Naomba ukawaondolee hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Wafungue macho yao ya kiroho hata ya kimwili Yesu, wasaidie kumake decision ya haraka katika jina la Yesu Kristo. Tazama kunao wameinua mikono Yesu, waliprench, waliweka nadhiri, Mungu nitakufanyia, nitakufanyia, wakabarikiwa na wakasahau. Naomba hata na wao uwasamee na uwasaidie kutimiza kenye waliahidi mbele zako Yesu. Wakifanya hivyo Baba ya wa mbinguni, maana ninajua ulichukua viva yao, ulichukua kazi zao, ulichukua berete yao, ulichukua neema yenye walikuwa nayo. Naomba wakifanya hivyo, wakitimiza after repenting, warejeshe tena, warejeshe tena kwa ajili ya utukufu wako Yesu. Kuwa pamoja nasi Emanueli, tufunike na damu yako Yesu. Tumesema ndio kwa neno lako, maana umetumulika, umetuchallenge. Tumesema ndio. Endelea Roho Mtakatifu wa Mungu, hata tukitoka hapo uendelee kutufunulia mengi, uendelee kutufanya tusikie na huko ndani ya kwamba ni sisi umetunenea. Tusaidie Baba wa mbinguni. Convict us, Holy Spirit of God, maana you search all things. Naomba that Jehovah you may follow your word and fulfill it, oh God. Tunaomba Kristo mwana wa Mungu uwe pamoja nasi, utulinde, tufiche ndani yako, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Mara tena tuseme amen. Amen. Jehova wabariki, tungonjee urejesho.
Anasema ni kutoka saa hii.